Ikitokea Mwasi labda unatamani kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki, ungechagua mwanamuziki yupi kati ya hawa wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Ningemchagua Harmonize kwa sababu ni mwanaume ambaye akipenda anajua wajibu wake kwa mwanamke. Mwanaume ukimpenda mwanamke lazima uhakikishe unaipambania furaha ya mwanamke wako. Anataka gari zuri, unampa gari zuri. Anataka kuishi vizuri, lazima upambane mwanamke aishi vizuri. Ili yeye aweze kukupa furaha, lazima uhakikishe unamtimizia mahitaji yake yote. Furaha utaipata kwa mwanamke.
Sasa hivi Harmonize amebadilisha style fulani ya nywele. Sasa hivi tunamuona kama Asake wa Nigeria hivi nini. Unaonaje ile?
Ikiwa kama ni msanii hatakiwi kuzoeleka kwenye muonekano mmoja, kwa sababu kuna Rajabu, kuna Harmonize. Kwa akiwa kama Harmonize lazima aonekane kwenye muonekano tofauti tofauti. Kuna Mwasi, kuna Amina, au ni watu wawili tofauti. Ukija kwenye Amina utanikuta ni mwanamke ambaye najistiri, najiheshimu, naswali, nafanya ibada, natoa zaka, natoa swadaka kwa sababu huyo ni Amina. Lakini nikija kwenye maisha ya ustaa, maisha ya Mwasi ni watu wawili tofauti. Unaweza ukanikuta kwenye muonekano mwingine ukasema, ah, hivi kweli huyu ndo Amina, huyu ni mtoto wa ustazi.
Unavyomuona Harmonize mpaka sasa hivi bado anafuata nyayo za Diamond Platnumz ama kuna kitu ambacho Harmonize amekitengeneza cha kwake binafsi?
Nyayo anafata na anaweza akawa ni zaidi ya bosi wake. Unajua mwalimu anapitwa na mwanafunzi.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTVTanzania.
Harmonize anatamani kumpata mwanamke ambaye atampa furaha kwenye maisha yake. Anasema kwamba miaka yote amedeti na wanawake wa Kikristo. Sasa hivi anatamani ampate mwanamke wa Kiislamu ambaye atampa furaha kwenye maisha yake, lakini pia kuna zawadi ya ndinga ambayo Harmonize ameandaa.
Atafute majina ya kina Amina, hawatompa stress. Wakina Amina tunajua kupenda, tunajua kujali, tunaheshimu wanaume, tunawathamini pia. Kwa hiyo mimi naamini hatupata stress.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Amina.
Ah, Mwasi. Okay. Kwa hiyo Mwasi ni jina la sanaa.
Mwasi ni jina la sanaa, jina langu halisi ni Amina binti Abdallah.
Sawa. Ikitokea Mwasi labda unatamani kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki, ungechagua mwanamuziki yupi kati ya hawa wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Ningemchagua Harmonize kwa sababu ni mwanaume ambaye akipenda anajua wajibu wake kwa mwanamke. Mwanaume ukimpenda mwanamke lazima uhakikishe unaipambania furaha ya mwanamke wako. Anataka gari zuri, unampa gari zuri. Anataka kuishi vizuri, lazima upambane mwanamke aishi vizuri. Ili yeye aweze kukupa furaha, lazima uhakikishe unamtimizia mahitaji yake yote. Furaha utaipata kwa mwanamke. Mpe mwanamke kila kitu ili atapokuchiti au kukusaliti utajua mwanamke kweli ni hulka yake. Ehe, kwa mimi namkubali sana Harmonize kwenye upande wa kuwapa wanawake mandinga na kuwatimizia mahitaji yao ya msingi.
Kuna wengine ambao wanatoa maoni kwamba kumhonga mwanamke ndinga nini sio mapenzi ya kweli. Wewe unaizungumziaje hii?
Sio kweli. Kumpa mwanamke vitu vya thamani ni wajibu wa mwanamume. Umeelewa? Kwa sababu kama ni mwanamke wako, kwa nini usimfanyie? Unategemea akafanyiwe na nani? Kama una uwezo wa kumnunulia gari, kwa nini usimnunulie? Kama una uwezo wa kumjengea, kwa nini usimjengee? Unataka afanyiwe hivyo vitu na nani? Kwa hiyo sio ujinga au Harmonize ni mshamba, hapana. Yule ni mwanaume rijali na anajua wajibu wake.
Maana wengi wao wanatoa maoni kwamba Harmonize na ushamba fulani hivi kwenye mapenzi, ndio maana anatumia vitu kama magari. Kuna Kajala 1 and 2, nadhani ulishawahi kuona kipindi Harmonize yupo na Kajala alimpa renji Kajala 1 and 2. Sasa wengine wanamuona Harmonize kama ni mshamba na pia limbukeni wa mapenzi. Hii unaizungumziaje Mwasi?
Sio kweli, sio mshamba. Yaani sio mshamba kwa sababu hata ukija kidini mwanaume karuhusiwa kumtimizia mwanamke mahitaji yake yote. Mwanamke avae vizuri, apendeze, afanyaje, ni wajibu wa mwanamume. Sio kwamba mimi Mwasi unaninunulia dela la 2000 utamuona labda tuchukulie Kajala kanua abaya 400,000, unamtamani Kajala kwa sababu kapendeza, haujajua ni nani kampendezesha. Si umeelewa? Kwa Kwa hiyo mwanaume yoyote lazima ujue wajibu wako kumpambania mwanamke wako, kumpendezesha ili avutike kwako, na hata wanaume wa pembeni waseme kweli huyu mwanamke katengenezwa. Kwa sio mshamba Harmonize.
Kwa hiyo mapenzi ya kuhonga magari, kuzawadia magari sio ushamba ule.
Sio ushamba. Ukiona mwanaume anasema ni ushamba, hana. Hana, lakini ukiwa nacho ni wajibu kumfanyia mwanamke. Ukimwona mtu anasema ni ushamba, huyo hana, ni maskini, hana pesa.
Kitu gani huwa kinakufurahisha kwa Harmonize hasa kwenye muziki wake?
Harmonize anaimba nyimbo zinazoishi. Kwa mfano nyimbo yake pendwa ambayo naipenda ile ya kwamba, yaani mimi napendaga nyimbo za ujumbe sana. Yaani mimi msanii yote akiimba nyimbo ya ujumbe anakuwa ni rafiki yangu na ninaipenda hiyo nyimbo kwa sababu napenda kuishi maisha yangu halisi. Umeelewa? Maisha halisi ni yale kwamba ambayo tunajua tulipotokea, tunajua hustling mpaka hapa tulipofikia. Nikiwa na maana kwamba usanii au ustaa una changamoto nyingi sana. Kuna wakati inatubidi tufeki, lakini usifeki sana kuusahau uhalisia wako. Kwa hiyo nyimbo yangu pendwa ya Harmonize ni ile ya mama yake kwamba hello dear mama, kwamba niko mjini napambana, usihadaike na picha za mitandao, bado napambana. Kwa ni nyimbo yangu pendwa nayoipenda kwa Harmonize. Na nyimbo yake nyingine ile kwamba alipotoka, kwamba hakusahau kwamba mpaka kafika pale alipitia kwa Diamond. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zina ujumbe, zinaishi, ni maisha halisi.
Never give up.
Kwamba usikate tamaa hata ukikutana na vikwazo kiasi gani. Kwa hiyo Harmonize ni msanii wangu pendwa, napenda pia nyimbo zake, zina ujumbe, zina maisha, zinaishi.
Sawa. Sasa hivi Harmonize amebadilisha style fulani ya nywele. Sasa hivi tunamuona kama Asake wa Nigeria hivi nini. Unaonaje ile?
Ya, ni nzuri kwa sababu yeye ni msanii. Msanii hutaki kuzoeleka kwenye muonekano mmoja. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni sawa kwa sababu yeye ni msanii. Ikiwa kama ni msanii hatakiwi kuzoeleka kwenye muonekano mmoja. Kwa sababu kuna Rajabu, kuna Harmonize. Kwa akiwa kama Harmonize lazima aonekane kwenye muonekano tofauti tofauti. Kuna Mwasi, kuna Amina, au ni watu wawili tofauti. Ukija kwenye Amina utanikuta ni mwanamke ambaye najistiri, najiheshimu, naswali, nafanya ibada, natoa zaka, natoa swadaka kwa sababu huyo ni Amina. Lakini nikija kwenye maisha ya ustaa, maisha ya Mwasi ni watu wawili tofauti. Unaweza ukanikuta kwenye muonekano mwingine ukasema, ah, hivi kweli huyu ndo Amina, huyu ni mtoto wa ustazi. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize kusuka vile ni sawa tu kwa sababu yeye ni msanii. Inategemea yuko kwenye situation gani, wakati gani, hivyo yuko sawa.
Tunaona comment bwana hajapendeza huyo.
Mimi kwangu kapendeza kwa sababu ni msanii.
Staili gani? Nani kamsuka huyo?
Yaani wasitake kujua ni nani kamsuka, lakini amependeza, huyo ni msanii. Mtaka mumsupport, mkubaliane na mawazo yake. Ametulia bwana, amependeza. Mimi nimeona yuko sawa.
Yuko fresh eh?
Kwa macho yangu mimi yuko sawa, amependeza sana, amevutia mno kwenye muonekano wake mpya.
Okay. Maana nimeona kuna comment moja jamaa moja sasa bwana Harmonize hapo ndio umezingua kabisa yani.
Na unajua huwezi kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo ukiamua kufanya jambo lako fanya wewe azi wewe, ili mradi kwako unaona uko sawa. Kwa sababu ukisema umridhishe kila mtu, Tanzania ina watu milioni ngapi? Je, utaweza kweli kuwaridhisha wanachokitaka? Sio kweli. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona yuko sawa, yeye angalie tu mziki wake, sanaa yake, angalie muonekano wake, unahitaji nini kwa wakati huo, yuko sawa.
Labda ungepata nafasi ya kukutana live kabisa na Harmonize, ungemwambia nini kuhusu style hii?
Binafsi ningemsifia sana kozi amependeza. Pia yeye ni msanii, anatakiwa kuangalia nini anatakiwa kufanya kwa wakati gani. Sio kila kitu cha kuwasikiliza mashabiki, umeelewa eh? Sio kila ushauri ni wa kufanyia kazi. Akiona unapaswa kufanyia kazi, basi aufanyie kazi, lakini hawezi kumridhisha kila mtu. Yeye angalie tu nini kiko sawa kwa wakati huo.
Namna anavyoendesha muziki wake, kama sasa hivi tunaona amefungua studio mpya, unaonaje haya maendeleo alionayo?
Kiukweli wasanii wa Bongo Flava wako vizuri na Harmonize tuseme yuko vizuri kwa sababu ni hatua kubwa ameifanya kutoka kwa Diamond mpaka kuweza kusimama, sio rahisi kiukweli. Kwa hiyo ni msanii ambaye anastahili kupewa pongezi kwamba ameweza kusimama na amepata baraka nzuri kutoka kwa bosi wake.
Na pia ana maamuzi na maono. Kwa hiyo amefanya kitu kikubwa sana, anatakiwa kupewa pongezi sana.
Okay. Ukiangalia baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Harmonize anafanya muziki wa mashindano. Wewe unamuonaje? Je, kwenye muziki wake anafanya muziki wa mashindano, yani kushindana na wenzake ama imekaje hii?
Mi siamini kama anafanya muziki wa kushindana. Na kama anafanya muziki wa kushindana kwenye kazi, sio mbaya, basi wanaotaka kushindana washindane kwenye kazi, sio kwenye kupigana vita au majungu. Kwa sababu muziki unaongea. Ehe. Kwa hiyo mimi naamini anafanya muziki mzuri na ndio maana wanasema kwamba anafanya kwa kushindana. Kwa hiyo muziki wake mzuri ndio unaongea.
Alizungumza kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuleta tuzo za kila aina kwenye mjengo wa Konde Gang. Ulionaje hiyo kauli? Je, itawezekana mambo ya tuzo za kila aina kufika pale kwenye mjengo wake?
Mimi naamini inawezekana. Kila kitu ni nia, malengo. Kwa kama ana dream hiyo inawezekana. Mimi sipendi kumkatisha mtu tamaa. Kwa sababu naamini kunapo muda, kunapo malengo na kujituma na jitihada. Kwa kama yeye kasema inawezekana, mimi namsupport inawezekana.
Unavyomuona Harmonize mpaka sasa hivi bado anafuata nyayo za Diamond Platnumz ama kuna kitu ambacho Harmonize amekitengeneza cha kwake binafsi?
Nyayo anafata na anaweza akawa ni zaidi ya bosi wake. Unajua mwalimu anapitwa na mwanafunzi. Kwa hiyo anaweza akawa anafuata nyayo za bosi wake au akawa zaidi. Inawezekana.
Kwamba sasa hivi Harmonize ameshampindua Diamond?
Kwa kumpindua bado, ila wamepishana kidogo.
Okay. Labda sehemu gani ambayo Harmonize bado kumfikia Diamond?
Siwezi kusema ili jibu perfect kwa sababu sijui kiundani. Lakini mimi naamini akikaza, akiongeza bidii, akipambana, anaweza akafikia huko. Na ikafikia wakati ana TV yake, labda tuchukulie kama vile Wasafi TV, naye akawa na Konde TV. Kwa hiyo aongeze tu jitihada, apambane, awekeze nguvu na muda, kila kitu kinawezekana.
Kuna nyimbo Harmonize aliimba mwaka jana inaitwa Hawaniwezi. Mle ndani Harmonize kaimba vitu vingi sana kwamba anapokula twiga huwezi si kufanyaje si na nini. Akaenda mbali kwamba yeye ndo mwanamuziki namba 1 kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unavyomuona Harmonize mpaka sasa hivi, je, ameshakamata namba 1 ama bado?
Kiukweli siwezi kulizungumzia sana kwamba ameshashika namba 1. Lakini naamini 2025 akiongeza bidii anaweza akawa top namba 1.
Diamond anaonaje mafanikio haya ya Harmonize ambaye Harmonize amenolewa na yeye?
Naamini Diamond anajisikia vizuri kwa sababu hata iweje ni kwamba Harmonize amepata mafanikio amepitia kwa Diamond. Kwa hiyo naamini kama baba lazima ajisikie vizuri kwamba kijana wangu amepita mikononi mwangu na anafanya vizuri. Halikadhalika vile vile na Rayvanny. Kwa mimi naamini kama baba yoyote anajisikia furaha kwamba zao langu nimelitengeneza vizuri na anafanya vizuri. Kwa hiyo pia mafanikio ya Harmonize, mimi naamini pia Diamond anajisikia vizuri kwa sababu tayari amepita mikononi mwake. Kwa hiyo Diamond pia ana proud kwamba mtoto wangu amejifunza, amechukua maadili ya baba na anafanya vizuri.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.